Kwa nini mnaniadhibu wakati mimi ni ndugu yenu?
Ewe kijiti cha mbaazi, ninakuamuru ukawaite kunguru wote sita waliobaki katika wale saba, kwa sababu naona yule mmoja sasa amenisaliti. Sasa sitaki kumuita mmoja mmoja, nataka uwaite wote na kuamuru uwalete wote sasa hivi. Sawa sawa. Sawa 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 sawa. Vizuri vizuri sana. Ndio, ndio. Sawa sawa. Vizuri sana, vizuri sana. Vizuri. Sawa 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 sawa. Nashukuru kwa kuja kwenu, hasa wewe Jini Chongo. Wewe unategemea utakuwa kiongozi wa wenzako. Sasa nimewaiteni wote kwa pamoja, nataka mfanye kazi wote kwa pamoja. Sitaki tena kuita mmoja mmoja kama nilivyofanya mara ya kwanza, kwa sababu nilivyofanya mara ya kwanza kumwita mmoja, naona sasa ananisaliti na sijajua kwa nini amenisaliti. Ndio maana nikasema sasa mje wote kwa pamoja na mfanye kazi kwa pamoja, kama kundi moja, kama jeshi moja. Nataka wote mfate amri yangu, mfate maelekezo yangu, vile nitakavyosema mfanye hivyo hivyo, bila kukosea, bila kuchelewa. Nafikiri mmenielewa. Sawa, sasa mnaweza kwenda.
Niambie mashoga zangu.
Kaza hivi mamako agai wewe na shoga yangu.
Mamangu hagawi hela.
Hagawi?
Ndio.
Kwa nini?
Mamangu mimi anaekeza hela, anaenda kuongezea mtaji wake wa kuku.
Mimi mwenzako nikwambia tukutana nikwambia bwi bwa anakugea hela. Na mpaka tena siku nikutana naye na kisha ambia baba nzima bwi bwa mpaka na kisha nyumbani nafika na 100,000.
Mamangu sasa hivi hagawi hela, ameacha.
Kwani wewe hakugeagi?
Ananigeaga hata kama sijasema bwi bwa, yeye ananipa.
Da. Basi tena. Yaani nilikuwa na shughuli udugu.
Wewe tena shujaa niambie bwana.
Ah, wewe acha, nimealikwa huko juu. Yaani nipanga nikutana na mamake nimwambie bwi bwana nigete wewe 10,000.
Nikanunua kijola. Basi sasa anaponiambia eti agawi, sijui anaekeza mtaji, sijui anaeka wapi, sijui nini, ananichanganya. Ah.
Wewe tena kutegemea watu, tutegemea kwako ah. Na Mungu sasa namna bwi wala bwa, tafuta ya kwako. Tuone.
Mambo yenyewe nitafutia kwangu.
Ehe.
Mzee Balongo, kwanza habari za siku mbili tatu.
Naam. Ah, nzuri.
Nimefurahi kukuona Mzee Balongo.
Naam.
Kuna vitu ambavyo vinanisumbua vyenye changamoto ambayo inayokuhusu wewe, ambayo inasemekana kwamba wewe unamiliki hela za mapepo, si za majini, au kiufupi za Freemason.
Za majini tena?
Hili jambo linanisikitisha sana. Mbaya zaidi, umemwambukiza mpaka Bichekeni.
Mimi bwana, habari za Bichekeni hazinihusu. Kama mnataka kujua habari za Bichekeni muulizeni yeye mwenyewe. Mimi sijui kabisa.
Mzee Balongo, lisemwalo lipo na kama alipo linakuja. Napata changamoto sana mimi katika shule yangu kwa sababu mahudhurio hayaeleweki.
Jamani, sasa
Na kuja kuchunguza kwa makini naambiwa eti wanafunzi wako sasa hivi wanamiliki pesa za majini. Mpaka nadhiriki kuambiwa na mimi pia huwa ndo elimu ninayoifanya kwa ajili ya kuwapanga nyinyi muwe na pesa za majini au pesa za Freemason. Naumia sana Mzee Balongo. Yaani sifa yangu imechafuka, imechafuka, imechafuka sana kwa sababu yako wewe pamoja na Bichekeni. Je, hili likoje Mzee Balongo?
nikwambie tu kitu. Kwanza ujue kabisa mtu anapotokea kupata mafanikio fulani kama haya ya kwangu yanavyoonekana, lazima maneno yatakuwa mengi sana mtaani. Mimi ningekushauri hizo habari ungezipuuza, kwa sababu sisi tumekuja pale shuleni kwa ajili ya kusoma tu, na wewe unajua. Sasa watu wanataka kuhusianisha kati ya kipato unachopata na elimu unapata pale, wakati ni vitu viwili tofauti, na wewe ndio unalijua. Kwa hiyo mtu anayesema kwamba si shuleni pana nini na nini, wewe ungepuuza. Lakini hata hivyo mimi nafikiri ni njia nzuri, watu watapenda sasa kuja kwenye shule yako, watakuwa wengi wakitumainia kwamba wakija pale ndio mambo yatakuwa mazuri. Lakini wewe unajua kabisa kwamba havihusiani.
Mzee Balongo, akunyima kunde amekupunguzia mashuzi, na kichwa kisichokuwa na akili ni mzigo kwa shingo.
Naam.
Mbaya zaidi sasa, napata tena taarifa ngumu ambayo kuna fuko linazagazagaa mtaani ambalo mnalimiliki nyinyi lenye pesa. Kuna ukweli ndani yake?
Ndio nimesema jamani. Sasa nazungumza Bichekeni. Habari za Bichekeni muulizeni Bichekeni. Mimi ni mwingine kabisa. Mimi si uhusiano nalo lile. Si umeelewa madam? Mimi lile si uhusiano nalo kabisa, isipokuwa tu ni kwamba labda kama kuna watu wanasema sema maneno mengi hayo au watu ungewapuuza. Mimi nashukuru kwamba umeamua kuniuliza mimi habari za kuhusu mimi. Kwa hiyo na habari za muhusu Bichekeni, muuliza Bichekeni mwenyewe.
Jitahidi sana kumweka Mungu mbele. Hapa tunapoendea sio pazuri sana, na hili jambo mnalolifanya haijalishi ni kweli au si kweli, Mungu ndiye anayetoa na ndiye anayetoa. Nimeeleka vizuri? Mtangulize sana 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 Mwenyezi Mungu, kwa sababu hali inapoenda imeshaenda kuwa mbaya, tena mbaya sana. Unajihisi kwamba upo kamili sana 100%, lakini kwa Mwenyezi Mungu huna chochote na wala si chochote.
Mimi kwa haya mafanikio yangu ambayo ninayo, mimi naamini Mungu yuko mbele. Kwa sababu gani? Kama Mungu angekuwa hataki, nisingepata mia. Na mimi hata wewe, kama Mungu hataki, huwezi kupata mia. Wewe kama unapata mafanikio yote, jua Mungu ametangulia mbele.
Jasi.
Be,
Ulikuwa wapi? Maana nimerudi naita naona kimya.
nilienda kuwasindikiza marafiki zangu.
Ama rafiki zako sasa asubuhi tu washakupata hapa nyumbani.
Alafu aliniuliza kwa nini sasa hivi ugawi hela.
Sasa hivi kugawa hela mpito na wakati kwa sababu nimeshajistukia. Nimegawa hela, watu wameanza kunifuatilia mpaka wataka kwenda mpaka wameniibia ile fuko langu la hela. Haya nikiendelea kugawa hela kija kutuvamia humu ndani. Ndio maana sasa hivi mwendo wa kujichanga kuziweka ndani tu. Mimi nikishuka hata kama mijini nikikataa kutoa hela mimi hapa niko shwari tu. Yaani kitu kimevimba. Au unasemaje mwanangu?
Haya.
Ndio maana sasa hivi na base kwenye biashara kwa sababu namfikiria sana mzee Balongo, yaani akishuka anashuka mazima. Maana na hapa sasa hivi nijichange ninaziweka hela ndani zisiishe. Maana mambo yenyewe kule sasa hivi yashaanza kuvurugika. Bwana kule anasikia bwana.
Kwani kina nani mama?
Maanake sasa hivi mtaji sio wangu umekuwa. Mambo hela hela. Kutoka kuku 10 mpaka 20. Na napeta tu kama mtumba. Kwa nikuge na change yangu ondoke nayo. Ukaniweke ndani. Maana mambo ya buibwa za kushangaa mtu akaja hapa nikajisahau buibwa. Na mimi ndio ugonjwa wangu amefuatua na nisisimua mashangaa tena kitu huyu. Au unasemaje mwanangu? Au chukue mate kidogo. Utachukua 10,000 baadaye ukienda kutembea kutanda naye. Weka vizuri papa ninakokuambia kwa kuweka pale. Bora tuibie wenyewe kuliko ni kuibia mfuko.
Welema. Lema. Welei.
Wewe mbona kama mtu mzima, kwani kuna nini? Niambie, kwani kuna shida gani tena?
Shakumbuka. Mama akitaka kuwapa hela mnamwambiaje?
Bwi bwa.
Hapo hapo.
Mbona mazito tena?
Ayasema
Bwi bwa. We, unachanganya mtoto 10,000 kweli jamani? Bwi bwa. We. Au seme tena bwi bwa. We. Mama. Bwi bwa. Niseme tena?
Ukitaka nyingine sasa kafanya biashara matangazo. Tangaza mtaa mzima ukawajua kama kuna bosi mdogo. Sasa hivi mama sayagaga moja moja.
Ehe.
Mimi nawapa tatu kuendelea.
Wewe lazima niende kwa staili hii. Sasa shida kwa pesa kama hizo lazima niende kufanya biashara matangazo. Sababu kuna hela naenda chap chap. Au ndo niende tena?
Wai dada kimbia.
Hey! Je, sasa ndo nini hivyo? Kama unataka kucheza si useme, unawekaje miguu yako hapo?
Hapa mimi sijaja kucheza, hapa nimekuja kuwachezesha.
Ah, tuchezeshe tukuone.
Yaani hapa mtaimba wenyewe.
Unacheza nyimbo gani?
Kwanza semeni kama mama avyoambiaga mseme.
Mamako anavyosema hivyo anatugea hela. Wewe una hela gani ya kutugea?
Semeni. Bwi. Ehe. Kitu kama nyie nawapendaga nyie.
He. Ana hela kweli we. We. Hapo na sisi vipi hapo tena udogo?
Kama mnataka semeni.
Bwi. We. Hebu nikae vizuri.
Bwa. Bwi. Bwa.
Tena tuongezee.
Ah, sitaki papala papala. Yaani hapa pangeni mstari.
Hapo kupanga mstari tu.
Hapo mnatakiwa muimbe. Haya, imbeni.
Bwi bwa.
Bwi.
Bwa.
Kula kama ndugu wangu nimekuona.
Nini na wewe?
Umeona zile? 1, 2, 3, 4. Sasa ndio mwendo wa sasampa tu. Mambo ya bichekeni ile bwi bwa sasa hivi si mtoto ndugu yangu.
Wewe sasa hivi ushaanza kuwa mwongo Lema eh? Kwa sababu gani? Juzi tumetoka kutoka hapo kwambia bwi bwa, sasa hivi mamake kaacha. Kaeka zake mtaji wa kuku. Wewe unaniambia bwi bwa, unanichanganya Lema, sitaki. Sitaki kabisa, nina stress yangu hapa sitaki.
Hivi kweli umenielewa kwa kama sasa sio mama mtu mtoto wa mtu sasa hivi mtoto ndo kalisi. Nimekutana nao kama hivi. Kama Lema sema bwi bwa, nikasema bwi bwa ya kwanza, bwi bwa ya pili, ya tatu na ya nne ndugu yangu. Unaona kwamba za mimi ndo nakwambia nakudanganya. Kama Mungu tena nikupeleke.
Hoja tu mkatoa hela wewe.
Aya, simu iko wapi? Nimetaka nimetuma katola simu iko wapi? Hiyo simu iko wapi ndugu yangu?
Simu iko wapi?
Acha masia.
Kweli kama mtu nikupeleke basi.
Kwanza iko wapi?
Akasema nitakuta kule kwa nikupeleke nipokutana na mimi.
Wi wa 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 wi.
Sasa hapa kwa leo inatosha.
Hey, zimeisha huko.
Kesho tena kama kawa.
Kwa hiyo kesho tena. We Doni we. Tajiri mtoto.
Kesho tena kama kawa.
Karibu tucheze karata.
Asante karata mimi sina. Da. Kutaka sifa zote zimeniponza. Nimechukua hela za mama, nimeenda kufanya watu bibwa. Sijui nikirudi nyumbani mama akigundua atanifanya nini mimi. Nimekwisha mimi.
Jasi.
Niambie marafiki zangu.
Mambo.
Poa.
Yaani huko nimetoka hea hea nije hapa nikwambie bui bwa unipe hela. Yaani leo unasema.
Leo nimestop mpaka kesho.
Mama, Mungu wangu. Umestop una hela.
Hela ninazo mweza mwenzako, si nakupa.
Ndio shoga yangu umenigia mizi hapa. Na kwa sasa hivi nikatangaza kwa watu wengine mtaani. Ah, nimetangaza nimepata hapa shoga yangu. Basi mpe hata kidogo na wewe.
Leo nimestop.
Kwa hiyo ndio ugawi kweli. Kwa hiyo mwamna hata kitu.
Leo nimestop mpaka kesho. Sio kwamba hela zimeisha. Zipo mpaka kesho.
Da, bye, haya sawa. Utafanyaje?
Kesho ukiniona nakupa.
Haya.
Haya, kwa elini mashoga zangu.
Hata usije shoga yangu. Ateke hizi hapa hizi nne hizi. Wewe niambia tu bui afu mimi nakugea.
Nitafanyaje kwa kuwa nina shida? Bui.
Kabwa.
Asante. Yaani hapo kweli naweza leo nikalala maana.
Wewe tena upenda hela, tuondoke tena.
Tuondoke.
Kwa nini mnaniadhibu wakati mimi ni ndugu yenu? Kwa sababu wewe ni msaliti. Na nyinyi mnaongea. Hata wewe ungetaka ungeongea. Mzee Balongo ni mtu mzuri sana. Ungemwambia angekupa uwezo wa kuongea. Na hapa tumetumwa kuja kukuadhibu mpaka ufe. Wewe ni nani?